Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022 kutoka hapa katika kata ya Terrat, mtaa wa Olkung jijini Arusha. Kumetokea tukio ambalo kidogo limewashangaza wengi baada ya mlinzi ambaye analinda katika eneo ambalo linamilikiwa na mstahiki meya wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Maximilian Iranqhe. Amekutwa mlinzi huyo ameuawa usiku wa kuamkia leo. Lakini kilichoshangaza zaidi katika tukio hilo ni kwamba ameuawa, lakini waliofanya kitendo hicho wameondoka na kichwa chake wakabakiza kiwiliwili. Tumefika katika eneo hili, nimezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Olkung Bwana Daudi. Amesema tukio hili linasikitisha kwa kuwa halijawahi kujitokeza, ni kwa mara ya kwanza, na linatengeneza hofu zaidi kwa wananchi walioko eneo hili.
Kwa jina langu naitwa Daudi T. Mole. Iko salama, ila ni hilo tukio tu lililotokea ambalo mlinzi ameingiliwa kwenye eneo lake la kazi. Asubuhi tukapata taarifa na tumefika hapo, tumeona. Baada ya kuona, tumetoa taarifa polisi, na polisi wamefika mapema sana na wameendelea na utaratibu wao. Kwa hiyo maelezo yote wanao jeshi la polisi. Hakuna taarifa zaidi ya kuzungumza na mwalimu mkuu niliyemkuta pale, ambayo ndio wameona tukio wakaniita pale, nikafika na mwalimu naye anasema haelewi chochote. Ni baada ya kuripoti kazini, wakamtafuta mlinzi, wakaenda kumwona mahali ambayo baada ya kuuawa alipelekwa pale, walimkokota pale. Basi baada ya hiyo taarifa kupata kwa mwalimu, ndio tukawasiliana na jeshi la polisi, wamefika kwenye tukio na tumewaacha wanaendelea na utaratibu wao. Mwili mlinzi amevaa nguo zake kama kawaida, lakini sasa kichwa hatujui mahali kiliko kwenda, maana tumekuta kiwiliwili pale, kichwa hamna. Imehuzunisha sana na imesikitisha, imehuzunisha na imesikitisha, lakini hili tunaliachia jeshi la polisi tukisaidia na wote kwa upelelezi zaidi, naona kwamba wao watatoa majibu zaidi, kwa sababu wao ndio wanajua namna gani watatumia mbinu za utaalamu ili tuweze kuwapata wahusika waliofanya tukio hili. Mikutano ni mkutano mwenye kuongeza ulinzi ni kuita wananchi tukae mkutano pamoja ili tujue namna gani tunaimarisha ulinzi na usalama. Mara yangu ya kwanza, hata mimi imenisikitisha hili sana, ni mara yangu ya kwanza. Ni wa muda, nimeuliza ni wa muda, lakini sasa hiyo sijalifuatilia sana maana mwenye shule hajafika ili niweze kupata kwamba ana muda gani pale shuleni. Kwa kweli wanaofanya vitendo kama hivi ni mbaya sana, hata Mungu hapendi kitendo hiki kilichofanyika. Kwa kweli naomba tutasaidiana na jeshi la polisi kuimarisha ulinzi, lakini rai yangu ni kwamba binadamu wajue kwamba iko hukumu kwa Mungu. Kila anachofanya mwanadamu chini ya jua, malipo yake iko kwa Mungu. Watu wasifikiri kama watu wanapokufa ni kama kuku tu inapotea uhai. Hapana. Mungu aliyetuumba, aliyetuweka, anajua anachofanya mtu, Mungu atamlipa tu. Ningewaomba watu wajaribu kuacha vitendo vya namna hii. Vitendo vya namna hii ni mbaya, ni kitendo cha kinyama, haifai katika jamii, haifai dunia nzima, haifai.
Tumezungumza na mmiliki wa eneo hili ambaye ni mstahiki meya Bwana Maximilian, ametueleza kuhusiana na tukio hili.
Maximilian Iranqhe, mimi ni mmiliki wa hii eneo. Asubuhi ya leo nilipata taarifa kwamba kuna mfanyakazi amekutwa amekufa, lakini nilipofika niliwakuta polisi tayari wameshafika eneo la tukio na wamefanya kazi yao. Kwa hiyo mi kwa kifupi tu tuseme nimesikitika sana, lakini sijui haswa kinachoendelea kwa sababu iko kwenye mikono ya polisi. Mimi nafikiri tuache serikali ifanye kazi yake na wao watatuambia kwamba ni nini kitakuwa kimeendelea.
Huyo mtu ni nani na alikuwa anafanya kazi gani na mauaji yake yakoje?
Sijui, ni mlinzi, lakini sijui zaidi kwa sababu nimefika, polisi walishafika eneo la tukio, wameshachukua mwili. Kwa hiyo sijui haswa kilichotokea ni kitu gani. Niombe kwamba kwa habari zaidi basi RCO au RPC nafikiri ndio wenye kuweza kutoa habari kamili kuhusu hili lililotokea. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba nimesikitika sana, tukio limetokea na basi.
Baba Mstahiki Meya, tungependa kufahamu huyu kijana ulimwajiri kuanzia mwaka gani na alikuwa anaitwa nani na shughuli yake kubwa hapa ilikuwa ni nini?
Ana mwaka mzima, lakini anayeajiri ni afisa uajiri Ambaye ndio ana details za kila mtu. Kwa nafasi yangu siwezi kujua jina la mfanyakazi na kila details.
Kazi yake ilikuwa ni nini?
Mlinzi.
Kuna taarifa pia kichwa chake hakionekani, pamoja na yote kwamba ameuawa, lakini pia kichwa hakionekani. Hili pia na umelipata taarifa hizo pia?
Sina taarifa hizo, ndio nasikia kutoka kwako.
Amekutwa katika mazingira gani?
Sijui, mimi nimefika polisi wameshafanya utaratibu wao. Sijapata hiyo taarifa, nikipata taarifa nitawajulisha, lakini kwa sasa hivi sijui chochote kwa sababu nilikuta polisi wanafanya kazi yao na sijajua kilichoendelea. Niombe itoshe tu kusema kwamba kwa taarifa zaidi naomba muongee na ofisi ya polisi makao makuu, nafikiri wao watakuwa na taarifa zaidi.